Wetu wa kiroho mnaiombea serikali, na huu utaratibu haujaanza leo, umeanzia kwenye maandiko matakatifu huko kwenye serikali zilizokuwepo, serikali ambazo ziliwekwa zingine na Mungu mwenyewe. Mimi naomba niseme kwa niaba yangu, mawazo yangu mwenyewe, na niseme na niwaombe viongozi wetu wa kidini. Kati ya nyakati ambazo serikali zinaingizwa kwenye majaribio makubwa ni pale ambapo viongozi wake wanapofanya maamuzi makubwa ya nchi ya kuhakikisha kwamba kama taifa tunasimama wenyewe, tunaacha utegemezi na tunakataa kwa namna yoyote misaada ya masharti inayoletwa na wale wanaotulazimisha kufanya hivyo, hasa kama ile misaada yenyewe inamvunjia heshima Mungu na mwanadamu. Mtakubaliana na mimi viongozi wa dini, hapa karibuni, baada tu ya mkataba mkubwa kusainiwa unaokwenda kuondoa tatizo la umeme nchi nzima wa matrilioni ya mapesa, watu wamezuka, mabunge ya Ulaya yamekaa. Kati ya masharti tunaoshinikizwa kwa nguvu bila aibu ni kwamba lazima sasa tukubaliane na ndoa za jinsia moja. Wameru hawa Wameru walioko hapa wanafundishwa tabia ngumu namna hiyo. Sisi Wamasai na Wakuria na wengine tunaambiwa sisi tukubaliane na ndoa za jinsia moja. Wale wale waliotuletea maandiko kwa njia ya wamisionari zamani, leo wanakuja kutufundisha kwamba maandiko yaliyosema amelaaniwa mtu yeyote mume atakayelala na mwanaume mwenzake, sharti mtu huyo atolewe katika malango ya hekalu na mawe apigwe na kufa afe. Leo tumebadilishiwa kibao. Kama tutanyamaza, hayo mawe na hiyo miti itapiga kelele. Kama tutanyamaza kwa nia kwa kutuletea masharti ya ovyo namna hiyo ya kutudhalilisha na kutuvunjia heshima, haikuwatosha kutufunga mnyororo, leo tunaletewa masharti ya namna hiyo. Alafu kanisa lazima lisimame, watu wote wanaomwamini Mungu wasimame waseme imetosha. Hatuwezi tena kamwe kurudishwa kwenye dhambi ya Sodoma na Gomora iliyoiangamiza dunia. Mungu anatuita leo kuhakikisha kwamba sisi watoto wake tunaomwamini tunasimama na kukemea dhambi mchana kweupe. Isaidieni serikali kuyajua hayo. Isaidieni serikali kuwaambia dunia nzima, na ninyi watu wa Mungu, kwa sababu mnaishi kwa kumwamini Mungu, mkisema dunia itasikia.